Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, Ebi mwenye tokea zake international comedian, mambo vipi?
Poa.
Tukikutoaga kwenye yale mafuta yale. Ah, wewe mtoto ni mkali.
Asante.
Noma sana. Last time tumepiga story uliniambia lazima tu utaenda international. Umefikia wapi kwenye hizo process?
Kwenye hizo process safari bado. Ya sio rahisi kama nilivyokuambia. Lazima kwanza upitie mambo fulani, ufanye kazi, watu waone. Baada ya hapo watu wakishaona ndio unaweza kwenda international. Kwa mfano sasa hivi nafanya baadhi ya kazi zangu natumia Kiingereza, umeona eh? Kwa hiyo watu wakiona fresh tunaenda taratibu. Si unajua kila kitu hatua kwa hatua, step by step.
Nice. Nikipita YouTube lazima nipite kuangalia pale baadhi ya movies ambazo mnazifanya ambazo ni kama kuwafundisha baadhi ya watu production. Unajua nakuta mwanangu umechafuka madamu and all the stuff. Hii ni nini kwa exactly?
Hiyo ni program ambayo tumeianzisha, ni kama tu clip comedy zile ambazo tulizokuwa tumefanya. So tumeamua tubuni tena na hiki kipindi ambacho kinaitwa The Scene. Ile ni kwamba kwanza tumeamua kufanya vile kwanza kuwapa darasa wale ambao wanakuwa wanahisi hawawezi kufanya, kumbe ni kitu tu ambacho kinawezekana. Wale ambao wanahisi kwamba labda wanatakiwa watumie gharama kubwa, kumbe haitakiwi kutumia gharama, bali tu ubunifu wa kawaida na wanaweza kufanya. Na pia tumeongea Kiingereza, tumetumia Kiingereza, tumefanya hivyo kwa ajili pia watu wa mbele waweze kuangalia, sio kwa ajili ya Watanzania peke yao, kwa sababu tunataka kwenda mbele zaidi, kwa sababu kazi tunazozifanya zina ukubwa fulani hivi. That's why tumeamua kubuni hicho kitu kutumia na Kiingereza ili watu wote waweze kuangalia, wa Tanzania na wa nje.
Nice. Movie yetu itafikia international. Movie yetu kabla hatujaizindua Bongo lazima ifike international. Nikapigiwa simu nikaambiwa imeshaingia kwenye baadhi ya categories international. Mnapewa feedback gani?
Feedback ni nzuri. Ya kwa mwezi wa 10 tunaenda Marekani kufanya uzinduzi wa movie. Tukishapata tuzo kule tunafanya pia na uzinduzi huko huko. Kwa bado tumeweka kwenye categories nyingi, sio moja tu, nyingi. Zingine ni mwezi ujao, zingine mwezi, yani tunasubiria mwezi baada ya mwezi, umeona eh? Kwa movie itachukua tuzo nyingi, movie itafika kimataifa zaidi kama vile ambavyo sisi tulipanga ifike, kwa hiyo itafika.
Swali ni moja. Ebitoke anafikaje international na mpaka movie yake tu bado haijaonekana na wabongo? Anafikaje international kasha shoot movie moja tu?
Okay, movie yangu inafikaje international kabla wabongo hawajaiona? Yaani kwanza naweza nikasema hivi, movie yetu imeshaonekana international kabla hata ya hapa Bongo. Tunaitengenezea mazingira ambapo tukishaifanyia kula international tukaizindua kule watu wakaiona, itakuwa kubwa zaidi. Hata tukishaileta huku tukaizindua, wabongo wataheshimu. Yaani tunawekea thamani kubwa yenyewe, kwa sababu tungesema tuanzie hapa. Tuanze tukaanzia hapa, wabongo si unajua wanapenda kuchukulia vitu hizi hizi, umeona? Wakachukulia hizi. Kwa hiyo sisi hatutaki, kwa sababu movie ambayo tumeifanya ni kubwa zaidi. Kwa hiyo lazima ianzie kule na tayari kule wameshaiona, ndio maana tumeingia hadi kwenye categories. Alafu baada ya huko tunarudi Bongo, umeona? Yeah.
BENPOL ni mtu ananichukulia poa labda kwa sababu sijafika international, ukalalamika sana kwenye ile interview. Vipi anakuchukulia nini sasa hivi?
BENPOL. Kiukweli sasa hivi sitaki kuongelea issue ya BENPOL kwa sababu mume wangu asije akaniona mimi vipi. Kwa naomba
Hii ni exclusive sana hii kwamba BENPOL hayupo tena.
sipo naye, ndio maana sasa hivi unioni namposti, unioni namshobokea. Zile shobo zote zimeisha.
Yeah.
Na mume kwa sasa hivi jamani, Mungu atanisamehe.
Mume sasa hivi ni nani sasa?
Mpenzi wangu hayupo kabisa, tayari nimweke hadharani. Kwa hiyo sitaki kabisa kuchafua mapenzi yangu, mapenzi yangu yana amani.
Huyu jamaa ni mwigizaji, ni mwanamuziki, ni comedian kama wewe, ni mshika kamera kama mwanangu Musa. Ni nani huyu?
Sio mwigizaji, sio kameramani, sio, ni mtu tu anafanya biashara zake, ni Mwarabu lakini.
Ni mwati?
Mwarabu.
Ni Mwarabu. Sio fighter.
Hapana.
No sana. Okay, baada ya kumpanga sasa bwana BENPOL, mimi na wewe kiboti bwana. Alireact vipi?
Wanajua alireact vipi wakati yeye mwenyewe pia alikuwa ananichukulia poa poa. Hakunipenda tangu mwanzo tu najua. Kwa kwanza sasa hivi tusiongelee hayo mambo.
Na yani alikuwa anakuchukulia poa, alafu kampanga bwana mimi kupiga kiboti. Yani upoa upi alikuwa anakuchukulia wewe hivi?
Siwezi kumongelea, yeye ndo anajua, mimi siwezi kujua, but mimi kwa macho yangu nilivyokuwa naona tu anachukulia poa, but kwa ndani yake mimi sijui. Kwa sasa hivi sitaki kuongelea mambo ya BENPOL kabisa kabisa kabisa. Moyo wangu umeishamia kwa mapenzi mapya. Mapenzi ambayo yananifanya najiona nipo kwenye dunia ya ulimwengu mwingine au Mungu wangu. Siwezi kusimulia kabisa furaha ambayo nilionao kwenye mapenzi mapya. Yaani I'm the queen.
Moja kati ya comments ambazo waga nazipata sana when it comes kwako wewe na BENPOL ni kwamba wewe ulimlipa BENPOL kwa ajili ya kutrick na watu kwamba una date naye ili upate attention ya watu, watu wakupokee, after then ukampay BENPOL.
We, kwa kipindi hicho, kwa hela gani nilizokuwa nazo? Hata
Asas management Timamu ni
management wapi? Hapana, management yangu haiwezi kunifanyia hivyo. Hivi unajua kile kitu mimi nilifanya by surprise. Management ndio ikaona tu Mungu wangu, sasa huyu kashafanya hivyo na kweli anamzimia huyu mtu. Basi ngoja tu tumsupport. Management ikanisupport, but sio kwa kulipa hela. Ikaniacha tu mimi niendelee wanaita kumtongoza BENPOL. Sasa hivi nilichojifunza siwezi kumtongoza mwanaume tena. Kwa sababu nikimtongoza mwanaume ataniona mi vipi? Atanila hapo atasefa.
ulisema pia we ni mpya na upya wako ulikuwa kwa ajili ya kumpa tu BENPOL. Sasa hivi sio mpya tena.
Sasa hivi bado ni mpya.
Sasa
Bado ni mpya kwa my love. I mean, kwa
haya tunaongelea ule upya sasa, yani kwamba ulikuwa bado msichana.
yeah, mimi bado ni msichana. Na BENPOL sijampa bikira yangu wenyewe, mnasemaje?
BENPOL alikuwa mpenzi mtazamaji.
Alikuwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji.
Yeye hata kugusa.
Haki ya Mungu nasema ukweli. BENPOL hajawahi kunigusa. Hayo mengine ni maneno tu.
Pamoja na zile mbwembwe zote kwamba mimi nimemwachia BENPOL.
Zile bado ninayo, bado nimeitunza.
Kweli?
Bana, hebu hayo mambo.
Ebitoke mniangalia usoni afu niambie ni kweli?
Bana, kwani kuangalia sasa ndo? Tusiongelee hayo mambo. Hayo mambo ni private.
Sasa ya husband, unajua mara nyingine unaweza sema oh mimi bado mpya, afu husband akakuta sio mpya ikawa utata, unajua.
Kwa nini hilo swali umeling'ang'ania bra?
Kwa sababu ulienda kwenye media na kutufungukia kwamba yo you know mimi BENPOL nini nini and all the stuff, unajua?
Excuse me man. Let me go.
Sasa go how?
I'm so tired in this. You're talking too much about BENPOL.
Wow. Let's not talk about BENPOL sasa. Tukuongelee wewe na ule upya uliokuwa unatuambia. Na umetuambia ulikuwa kwa ajili ya BENPOL. Na umedate na BENPOL kwa hata miezi mitatu. Miezi mingapi Musa?
Miezi mitatu minne hivi.
Kama?
Miezi mitatu minne hivi.
Yeah, kama miezi mitatu minne hivi. Alafu inakuwaje yani alikuwaga mpenzi mtazamaji tu, wewe bado una upya wako.
Yo, man, hebu nisikilize nikwambie. Hilo swala kama nilivyokuambia ni la private. Sasa hivi sitaki kulizungumzia, mpenzi wangu ananiona na nitazama, sitaki kumfanya aumie tena. Ashaniambia nisiongee hayo mambo.
Hii inampa picha gani BENPOL Musa?
Mimi sielewi kwa kweli.
Pambane na hali yake.
No sana. EBITOKE chochote cha kuambia mashabiki ambao wanakutazama this time?
Okay, mashabiki zangu kwanza mimi nawapenda, alafu wanisupport jamani, wanisupport kwa kazi zangu ambazo nazifanya. Unajua mimi napenda sana kuhaso nini. Sipendi vitu vya kirahisi rahisi. Kwa hiyo wanisupport kile kitu ambacho ninachokifanya, sifanyi kwa ajili yangu, nafanya kwa ajili yao pia, kwa sababu mafanikio yangu ni mafanikio yao pia, kwa sababu naweza nikafanikiwa mimi maybe nikajiajiri fulani hivi, alafu nikaja nikamwajiri pia shabiki yangu. Kwa hiyo pale ninapokuwa natoa kazi zangu asichukulie poa, bali aiwekee uzito, kwa sababu ni mafanikio ya wote. Nawapenda sana.
Yeah. Salimie bwana kaka Mwarabu bwana.
Haya.
Next time nionyeshe basi hata picha yake.
Unataka picha yake? Haya.
Nionyeshe hata picha yake bwana nimuone. Kaka Mwarabu huyo. Hey, jamani.
Jamani, sasa msizi. Kwa hiyo
Hatuwezi kufanya hivyo. Tuichukue tuipeleke wapi? Wewe onyesha tu kaka Mwarabu yuko wapi?
ngoja nione. Subiri basi.
Ndio nasubiri sasa.
Haya, taratibu.
Haya, nasubiri hapo.
Haya mambo yanahitaji haraka.
Yuko wapi?
Ndo namtafuta.
Yaani picha zake ni chache kiasi hicho kweli? Huyo hapo, sio hapo, sio huyo. Nionyeshe basi hebi.
Huyu hapa.
Hebi. Yeye mtuonyeshe sasa EBITOKE.
Huyu hapa. Huyu hapa.
Em nimuone. Mbona kama wako download hivi EBITOKE?
Download.
Bwana tumuone bwana. Umeipata Musa? Ah, hebi.
Hapana, sasa
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Hata jina lake siwezi kulisema. Hapana.
Sema amenyooka sana.
Amenyoka, ni mrefu.
No sana. Bwana EBITOKE, asante sana kwa time yako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.